Kuelekea mechi ya klabu bingwa barani Afrika kati ya Vipers na Simba Sports Club, kumekuwa na tension mbili kati ya hizi timu zote, kwa maana ukiangalia timu zote zina nafasi ya kutinga robo finali endapo mmojawapo kati ya hawa wawili ataibuka mshindi katika mechi ya leo. Kupitia mitandao ya kijamii ya Vipers wamekuwa wakiwaita Simba ZUWENA FC. Unahisi hili neno ni mind game ama ni namna ambayo Vipers wameamua kuitumia kama kuchukua attention ya wachezaji wa Simba?
Mimi nadhani ni utani ambao una madhara ya kufanya mind games, kwa sababu nimemsikia Ahmed Ally akisema utani upo ila una mipaka, na wao kama Simba hawajawahi kuifanisha timu na jinsi ya tofauti au kuizalilisha timu kwa kuipa maumbile ya tofauti, kama ni ya kiume kuipa ya kike na kinyume chake. Kwa hiyo niliona kwamba akufurahishwa. Kwa hiyo Vipers wamefanya hivyo kwa kuchokoza, lakini lengo lao ni kudisturb, kuwaongezea pressure, kuwaongezea homework nyingine Simba na wachezaji wengine ambao wanaweza sio wote, ila wachache ambao watakuwa wameathiriwa na ile kauli, kwa sababu tunafahamu ukiwa na wanaume afu ukaitwa wewe mwanamke ni unadhalilishwa. Kwa hiyo kuna hisia ya kuchukia, ukichukia una maamuzi ya tofauti unafanya. Kwa hiyo na wao wanawataka wachezaji wa Simba wawe kwenye hiyo situation. ZUWENA FC, Zuwena jina la kike, wanawaambia wao ni timu ya kike. Simba wachezaji baadhi wakisema wakasirike, wacheze mechi kwa pressure, itakula kwao kwa sababu wao wamechokozwa. Kwa hiyo ndio lengo. Nadhani kubwa zaidi ni mind games, na huwa zina nafasi kwenye mechi. Nitakupa mfano. Kuna mechi ilikuwa ya Simba na Yanga ilichezwa dimba la Mkapa. Mimi nilikuwa natangaza hiyo mechi kupitia East Africa Radio. Kabla ya mechi, Haji akiwa Simba, msemaji akaambia kwenye press, Simba ina Chama, ina Miquissone, Simba ina Meddie Kagere, Simba ina Boko, Simba ina Bwalya, au hatuwezi kufungwa sisi na timu ya Okota Makopo. Umeelewa eh? Sasa Zawadi Mauya alipiga shuti, ikamdeflect Shomari, goli likaingia, likabaki hilo hilo, Yanga wakashinda dakika 90. Lakini ile mechi walicheza kwa juhudi sana. Ni mechi ambayo kwa before game unaipa Simba matokeo kwa sababu ya ubora wa kikosi chao na uwezo hata mchezaji mmoja mmoja. Lakini Yanga walicheza kwa juhudi na mpango mzuri wa game. Mechi ilivyoisha tu, niko pale kwenye vyumba vya kutangazia game, namuona wachezaji wa Yanga wameshika dustbin wanaweka chupa. Akasema okay. Kwa hiyo walisikia Haji alivyosema watofungwa na timu ya Okota Makopo. Kwa hiyo saizi wanamtumia message kwamba timu ya Okota Makopo wamekufunga. Kwa hiyo kumbe kuna eneo walikuwa wanacheza wakijua wanatamani matokeo yana faida ya kumcheka mtani. Kwa the same applies. Vipers wanajua tumewachokoza hivi Simba, kwanza kama mchezaji mmoja au wawili au kundi lote litakuwa limeamua kuja kwa nguvu ili kufanya hii kauli isitokee kwao. Kitu ambacho wao watakuwa na provoke, kuwapa pressure watoke kwenye mchezo wafaidike. Kwa hiyo haya maneno yao yanakuwa na sehemu yanacheza. Sasa ni utashi tu wa mapokeo. Kama Simba atakuwa ameandaliwa vizuri, wanaweza wakayasikia, wakayapuuza, wakaconcentrate na mechi, aidha wakashinda, aidha wakatoa sare, aidha wakafungwa, vyovyote. Lakini ni kauli ambazo ni mind games na unatakiwa uwe smart kweli kudeal nazo, kwa sababu wakati mwingine kweli zinakutoa mchezoni. Zipo nyingine nyingi tu hata barani Ulaya zinatokea, unakuta Jose Mourinho anaulizwa leo unaenda kucheza na Manchester United vipi? Akasema Manchester United, nakumbuka alisema dhidi ya Real Madrid alikuwa Mourinho na Manchester United alikuwa Sir Alex Ferguson. Kabla ya game akaulizwa vipi leo unaenda kucheza na timu bora. Kwanza akashtuka, timu bora. Okay fine. Manchester United timu bora sana. Of course ni bora. Alafu kumbe akaenda kusuka kikosi kuonyesha ni bora. Madrid walicheza sana wakaitoa Manchester United. Dakika za mwisho anahojiwa mechi imeisha. Anaulizwa vipi tathmini yako ya mchezo, akasema timu bora imepoteza mchezo, afu akaondoka. Kwa akawa ametupa kijembe kwamba United imesema bora, mbona mimi nimeifunga? Kwa basi mimi bora. Afu alitoa tu kijembe hakuwa na maneno mengi. Kwa hiyo mind games zina nafasi.
Okay, mechi ya Vipers na Simba Sport Club inatajwa kuwa ni zaidi ya fainali ambapo kila timu inahitaji pointi 3 ili iweze kuwa na nafasi ya kufuzu kuelekea robo fainali. Ukiangalia fomu ya timu zote hizi mbili na ukiangalia namna ambavyo Simba wamecheza pindi wakiwa Uganda dhidi ya Vipers, unahisi timu gani hii leo itakuwa na nafasi zaidi ya kuibuka na ushindi katika dimba la Mkapa na kuondoka na alama zote tatu?
Mimi nitajibu kwa maneno haya mawili. Nikisema niangalie rekodi za Simba kwa Mkapa michuano ya kimataifa, brother, mechi 24 wameshinda mechi 19, wamefungwa mechi 2, Wamedraw mechi almost mbili kama sio tatu. Kama namba zangu zitakuwa zimekaa vizuri, nitakwambia Vipers hana nafasi au ana nafasi ndogo kutokana na ushindi wa asilimia kubwa ya Simba akiwa kwa Mkapa. Si umeelewa? Nikisema tu nichukue kigezo cha data, Vipers ana nafasi. Ana nafasi finyu. Lakini nikikwambia tuongelee situation ya Simba ya sasa, mimi nitakwambia bado sina 100% ya kuamini Simba kwamba anaweza kummaliza Vipers mpaka mechi ichezwe. Na hili kutokana na fomu yao ya sasa hivi. Wana kocha mpya, wanaingiza mbinu mpya kwenye timing ambayo kuna mechi crucial, zina daraja kubwa la ubora, kwa hiyo unakuta ups and downs ni nyingi. Na nimeongea hivyo kwa sababu kuna mambo mawili Simba yanawasumbua. Set piece wanavyoshambuliwa, wanafungwa kwa mipira ya kona, foul za kujaa kati na wakati mwingine hata cross. Kwa sababu ya disorganization ya defense ambayo inatokea wakati wanashambuliwa kwa speed. I mean, wakati wamejirundika. Organization ya nani na mkaba nani, walifungwa na Oroya magoli ya kichwa nakumbuka. Story ilikuwa hivyo na hivi karibuni wamekuwa na hiyo tendency. Lakini kingine ambacho kinawasumbua ni transition kutoka kwenye kushambulia kwenda kwenye kujilinda. Simba ikiwa inashambulia na wachezaji wengi kwa mpinzani, Zimbwe amepanda, Shomari kapanda, wingers zimeingia ndani, viungo wanakuwa pale, mabeki wanasogea, inakuwa high line defending. Mpinzani akiukamata mpira anakuwa na faida ya kuona uwanja kwa yadi hadi 40 kuelekea 45. Kwa hiyo huwa wanatoka kwa kutumia wachezaji wenye kasi kuwafikia mabeki wa Simba ambao wanakuwa wachache na wanakuwa kwenye pressure kwa sababu wanakimbia upande na nini ili kuangalia na block wapi. Kwa hiyo unakuta wanakuwa kwenye eneo ambalo sio ambao walitakiwa kuwa. Watu wana speed, wana individual brilliance, wanafunga magoli. Mechi ya Raja ni mfano tosha hii ninachokueleza. Magoli yote matatu ilikuwa hivyo, counter attacking football, Simba akawa anapata tabu hata akiwa mechi ya ligi. Kwa hiyo mimi nadhani hivi vitu vili vinaendelea kufuatana. Na kwenye michuano hii hii nimeona hata hiyo mechi ya Vipers, lakini ya Uganda, lakini Vipers hakuweza kuutilize. Na akiwa kwa Mkapa anazidi kujiachia kwa sababu anajua leo ndio eneo langu la kushinda. Ndio maana Vipers alitulia aka anashinda kwa maamuzi, anashinda kwa kumwadhibu tunasema kimbinu. Kwa hiyo nadhani Vipers na wenyewe watajua leo tukipoteza basi hatuna haja ya kuwaza michuano ya kimataifa. Japokuwa wao ni wachanga, wanashiriki kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wana kila nafasi ya kutaka kuja kufrustrate tu kwenye dimba la Mkapa, afu kuona matukio yatakuwaje. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa Simba kusema kweli. Ni mechi ambayo Simba akishinda atashusha mzigo mkubwa, kwa sababu anakuwa na mechi nyingine nyumbani. Kwa confidence ambayo ilikuwa na mashaka hivi au ile ambayo ilianza kupotea baada ya kufungwa na Raja itakuwa imeanza kurejea taratibu. Kwa hiyo kwa ukweli wangu kutoka moyoni, siamini Simba hii mechi ya Vipers mpaka icheze dakika 90, kutokana na kwamba ina on and off na bado still na weakness nyingi za kiufundi. Kwa nasubiri kuona michuano hii imeshinda goli moja tu, si kawaida sana kwa Simba. Na goli lenyewe imeshinda ugenini. Kwa hiyo away walifungwa moja, kwake amefungwa 3-0, eneo ambalo tutegemea hizo tatu zingekuwa zake, watu wamemfunga hapo hapo. Kwa hiyo na kuna swali pia Simba anaulizwa kwenye attacking. Vipers wana wachezaji wazuri, Siraji Simtam, nahodha yule kiungo mkabaji, Ibrahim DJ yuko pale, wakina Martin Kiza upande wa flanks, Milton Karisa ana maumivu hatakuwepo, yule nahodha ana speed sana, lakini wakina Tete Desire striker yule Ivory Coast walimtoa ligi ya Ureno yupo, japo hana form nzuri sasa hivi, lakini ni mpira wa miguu, huwezi kusema usimuhesabu kwa sababu akipata nafasi anaweza kufunga. Kwa hiyo wakina Semtamu Yunus ambao pia wana speed kule mbele, wakisema warudi nyuma kukaa kwenye defense, wakina Mutambala waseme wawabishie Simba, unakuta Simba na take time sana kufungua defense. Inawezekana kwa sababu Chama na Saidi kuna muda na ideas zinazofanana, kwa hiyo ni ngumu kupenetrate, anakuwa hamna mtu wa ziada tena kujaribu ku unlock ile defense. Sako ni mpaka awe kuna ule ubora ambao kila mtu atashangaa, lakini as a normal game unaona wana struggle. Kwa hiyo wanafunga kwa matukio na mipira ambayo hayategemewi sana, kama ile waliofunga Vipers ilipigwa kona, Fili akairudisha ndani katika hali sio kawaida, akafunga Inonga. Wazungu wanasema not from a popular source. Yaani timu fulani inazoeleka mfungaji sana ni nani. Siku nyingine anafunga mtu ambaye sio maarufu kwenye kufunga, ndio unapata tafsiri, kumbe leo mechi ngumu. Mfano Simba saizi akifunga Fili watu washtuki, Chama watu hawashtuki, Boko hawashtuki, Lakini siku mechi inaisha 2-2 afu anafunga Mohamed Hussein na Onyango, watu watasema kwani ilikuwaje? The same kwa Yanga hivyo hivyo. Ukisikia goli Mayele, ikitokea amefunga Musonda watu washtuki. Aziz Ki watu washtuki. Lakini vipi mechi Yanga ikisha 2-2, goli kafunga Kibwana Shomari, goli akafunga Dickson Job. Na ukasema ilikuwaje? Unapata tafsiri, huenda mechi ilikuwa ngumu sababu wale watu wote ambao wanajulikana wana ubora wa kufunga hawakuwa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nakiona.
Dennis Kibu ni mmoja wapo mchezaji ambao anasemekana ana effect katika mechi hizi kubwa katika kufanya maamuzi, lakini mara nyingi tumekuwa tukiona akianzishwa benchi. Unahisi katika mchezo huu akianzishwa kutakuwa na mchango wowote kutoka kwake kusaidia timu yake kupata ushindi?
Nimeona taarifa kutoka Simba kwamba Kibu Dennis ameanza mazoezi mepesi. Mechi ya Vipers ile ya away alipata maumivu ya mguu. Kwa hiyo yuko kwenye hati hati, ila the rest wachezaji wengi wa Simba wako kwenye form yao. Kwa hiyo I mean wapo kwenye mwili, yani wanafanya mazoezi wako sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kama ikitokea mwalimu ataamua kucheza naye ni kitu kingine, lakini kwa so far hizi mechi za kwa Mkapa Kibu atabiriki sana. Staili yake ya uchezaji unaweza ukaitabiri, lakini kujua leo atakuwa fit ni kitu kingine. Sio Kibu tu, wachezaji wengi, ila kwake inakuwa kubwa kwa sababu staili yake ya kucheza ni mtu ambaye anapenda kasi, mpira upigwe kwenye nafasi, sio yeye apunguze beki wakiwa 1v1. Na hata kama 1v1 ni 1v1 ambayo wapo karibu, yeye atumie speed kumpita mtu. Na akimpita mtu akiwa anakimbilia uelekeo wa goli ndio afadhali. Lakini kama anampita mtu anaelekea kwenye uelekeo wa kiflag ya kona, kucross hivi huwa ana shabaha nzuri sana za kutoa pasi. Labda apate pasi akiwa kwenye half space, ametulia, mpira ni wa chini, ajue kumpressia mtu. Hapo Kibu unaweza kusema ana madhara.
John Bocco.
John Bocco fitness, lakini pia bado yuko kwenye shinikizo fulani. Unaona akicheza pressure inakuwa kubwa, wanakuja wanamtoa. Mashabiki kuna muda hadi wanamzomea. Kwa hiyo unaona kabisa haiko kwenye ile level ya juu. Kwa hiyo ni mechi ambayo nadhani Simba hawataki kurisk. Silaha yao bora yoyote waiweke kwenye mechi, inaweza ikawasaidia. Lakini Kibu kwa sababu he is unpredictable, unaweza tukasema kwamba kwa sababu daraja yake tunalifahamu, ana aina zake za mechi. Ndio maana hata Vipers ulimuona ameanza au nyingi za ugenini anacheza, kwa sababu ana uimara wa kurudi, ana endurance, anabaki kwenye game muda mrefu, achoki, sugu, anacheza madhambi, anachezewa, hodi mpira. Hizo ndio faida zake. Lakini kwenye final third wapo wazuri zaidi. Kwa sababu yeye anacheza kulia, nadhani Sakho kwa sababu ni ana attacking mind kubwa, ni creative na mchezaji ambaye ana unyumbulifu zaidi ya Kibu, anaweza akawa tishio zaidi kuliko Kibu upande wa kulia.
Okay, sawa, shukrani.